Zito jamani, hehe. Of course watu wengi tulimuona tu ghafla Tessy Chocolate ikapungua sana, amekuwa na kimwili fulani hivi kidogodogo. Watu wakawa wanajiuliza what happened, what really happened mpaka akapungua kiasi hiki. Huyu mrembo ambaye tunafahamu alikuwa ni kibonge fulani hivi, lakini saizi ukimwangalia ni kigori, na hatukuwahi kujua siri ya mtungi, maana haikuwahi kuvuja popote pale. Lakini leo kwa mara ya kwanza Juma Lokole ametutonya mazito sana kuhusiana na mwonekano wa Tessy Chocolate, huku akimtaja Fred Vunjabei kuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanikisha mwonekano huu wa Tessy Chocolate ambao tunauona. Sasa mimi najiuliza Baba Toto anafanya nini jamani? Mbona anazidi kumstress up Mama Toto, ukizingatia Mama Toto saizi yupo mkoa huko na haya mavalamai mavuguvugu yanaendelea huku mjini, yatamfanya ashindwe kuconcentrate kwenye kazi zake na hatimaye arejee Dar es Salaam kuchunga mali yake isiliwe. Anyway, leo mapema Fred Vunjabei kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare picha ikiwa ni tangazo, akitoa taarifa kwamba atakuwepo Clouds kwenye Sports Arena na huko atafanya kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho amekiandaa. Of course namjua huwa anaandaa jezi. Aliweza kuandika live this time, anasema yupo live muda huu kwenye Sports Extra ya Clouds Media. Sasa baada ya kuandika hivyo pale kwa comment section, Juma Lokole akawa moja kati ya watu ambao walipita. Sasa kule kupita kwa Juma Lokole akatoa mcomment ambao ulimfanya Fred Vunjabei amchambe kidogo, alafu majibu yaliyorudi ndo ikamwagwa siri ya alichofanya kwa Tessy Chocolate mpaka Tessy kugeuka modo ambaye tunamuona hivi sasa. Actually, Juma Lokole aliweza kuandika badili picha ina miaka 4 sasa hivi mpaka mwanao Toto ataitumia shule. Sasa anamwambia hivyo kwamba yani anachotakiwa ni kuibadilisha hiyo picha, maana hadi Toto kazaliwa na mwisho wa siku mwisho Toto aitumie shule. Toto ni mtoto wa kwake Fred Vunjabei na Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo. Sasa Fred Vunjabei baada ya kuona hiyo comment ya Juma Lokole akapita pale kwa comment section akareply kwa hiyo comment akimjibu kwa kumwambia, na wewe badili lile gari, ni ile gari ni ya kike, ukishindwa badili jinsia kabisa, maana vyote unaviweza. Sasa hayo ndo majibu ya Fred Vunjabei ambayo yamempanikisha kinomanoma Juma Lokole, na Juma Lokole akajikuta anamjibu sasa Fred Vunjabei kwa kumwambia gari ni ya kike, kwani aliyekuambia mimi wa kiume nani? Kwanza hapo Juma Lokole kaanza kwa kuikaa na jinsia yake akidai yeye so wa kiume. Alafu mwisho siku akaendelea kwa kusema hapa anajichanga kwenda kumeza puto kama ulilompeleka kulimeza Tessy. Sasa hapo anatutonya Juma Lokole kwamba anajiandaa akaondoe kitambi apungue kama ambavyo Tessy Chocolate amepungua, maana Fred Vunjabei ndiye amefanikisha Tessy Chocolate kupungua. Sasa kwa ambao mlikuwa hamjui, basi ndo leo mnajuzwa kwamba Fred Vunjabei ni moja kati ya watu ambao wamesababisha mwonekano wa Tessy Chocolate mpya, na sijajua ule happen lini, maana Tessy alipotea ghafla tu mitandaoni kipindi kile amevunjiwa frame ya Momo alinani. Of course Juma Lokole baada ya kudai Yesu wa kiume, hapo hapo akaposti hiyo picha akiwa amevalia kiboksa tu, tena akatugeuzia kishundu tuone, na kisha kusema good night, na watu wengi hapo hapo wakaendelea kuconnect dot na kudai kweli tayari Juma Lokole ameleft group, na anayoyasema kwa njia ya utani anayamaanisha hasa, na ndio maana anaposti vitu kama hivyo kumaanisha kwamba yupo sokoni and ready to trade kile ambacho anacho. Mambo yamekuwa mengi, watu wanaongea mengi, lakini kubwa zaidi ambalo limewacha watu wengi hoi ni vile ambavyo imesemekana Tessy Chocolate kadhaminiwa na Fred Vunjabei kuhakikisha anakuwa na mwonekano huu ambao tunauona.
Na actually pia kama mnavyofahamu, Tessy Chocolate na Fred Vunjabei kwa muda wamekuwa wakitajwa kuwa kwenye mahusiano ya siri, mahusiano ambayo hayajulikani, na wote wamekuwa wakikanana hadharani, kila mmoja akidai wanafahamiana kama wafanyabiashara tu na wala sio vinginevyo. Sasa wengine wanasema wanayemhurumia hapa ni mheshimiwa ambaye of all the men ambao angeweza kuzaa nao akachagua kuzaa na mtu kama Fred. Mambo mengi hajatulia na vitu anafanya tena kwa uwazi. Of course wengine wakidai ni mtu ambaye anapenda kuplay around with girls heart na vitu kama hizo. Na of course wasichana wengi wanamjua ni danga, humtumia kama fursa ya wao kubadilisha maisha yao. Sasa kama Tessy Chocolate kabadilishwa muonekano na Fred Vunjabei, lakini pia kama mnavyojua hata Hamisa Mobetto alitajwa na stori zilizokuwa zikiendelea kwa social media ni kwamba Fred Vunjabei ndiye alihusika kwenye kubadilisha muonekano wa bibie Hamisa Mobetto. Sasa utaona kwa kiasi gani Fred Vunjabei anapenda sana watu wawe vile wanavyotaka wao. So ukitaka kubadilisha muonekano wako umeuchoka, wewe jisogeze tu pale kwa Fred Vunjabei, alafu mpe maelezo naye atahakikisha unakuwa vile unavyotaka. Yes, utaniambia kwa upande wako unamwonaje Tessy Chocolate wa sasa na yule wa zamani. Maoni yako ni ya muhimu sana. Na je, nataka pia uniambie, je, ulikuwa unaifahamu hii siri ambayo Juma Lokole katutonya ghafla benivo kwamba Tessy Chocolate amebadilishwa muonekano na Fred Vunjabei? Nitapenda kusikia maoni yako kwenye haya, hivyo tafadhali yaandike hapo chini kwenye hilo box la maoni, na mie nakuhakikishia kabisa nitapita hapo kuweza kuyasikia yale uko nayo wewe kwa mind yako. Kingine, naomba tu nichukue fursa hii ambayo umenipa wewe, mdau wangu wa nguvu, ambaye mara zote umekuwa ukipita hapa kunifuatilia mimi. Nafurahi, lakini pia nakushukuru sana kwa sapoti yako. Hivyo tafadhali na kuomba endelea kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini kabisa pia hutakiwi kusahau kushare, kwa sababu fika ukifanya hivyo kwa upande wangu unakuwa umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japokuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa. Mimi sidhani kama kuna jambo lingine la ziada ambalo actually ningeliweza kulishare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikisema kwa heri.